Sikilizeni wale mnaingia Facebook, wale mnaingia TikTok. Ti pasta unataka taka nyumba za watu.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Ni mjinga kama mama yako. Mapenzi usiku ukiwa umelala.
Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu.
Ti pasta unataka taka nyumba za watu na kabibilia tikuja kushiriki. Mjinga wewe.
Oh my God.
Wewe enda kazi. Wewe enda kazini wewe pastor.
Hiyo ni sawa.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Ni mjinga kama mama yako. Hata ile kanisa mimi nilikuwa naenda nilitoka kwa sababu ya anakuja kwa duka yangu Monday, mara anakuja Friday, tushiriki neno. Mjinga wewe. Wewe enda kazi.
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu. Wakenya wako na stress. Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwendo wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, wako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali.
Mambo bado. Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi? Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi. Kwani nisikilizeni wale mnaingia Facebook, wale mnaingia TikTok, msichunge hapo, kuna kitu mtatoa hapo.
Kiamuke ni mambo gani?
Huyo mwanamke ukimlike, spirit yako atakuja kufanya na wewe mapenzi usiku.
Unajuaje?
Ukiwa umelala. Mume wake wako na miaka 10 kwa kitanda kimoja na hawezi kumgusa. Utasema ni uongo.
Si ndio?
Uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo. Nisikilizeni wale mnaingia Facebook, wale mnaingia TikTok, msichunge.
Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions.
Ai, hapana, no.
Nataka kuambia Kasongo hivi.
Oh yeah.
Hatukubembelezi na hatukuitishi ruhusa. Vijana 8 umeshika ukaweka ndani. Vijana 8 umeshika ukaweka ndani. Tarehe 8 ikipita kama Wakenya hatujaona hao vijana, vijana wote wa Kenya tutatoka nje tukatafute hao vijana.
Mimi nasema hivi. Ikifika mwaka wa 2027, ikifika mwaka wa 2027, kama hata bibi yangu atachagua Ruto, atakula nje.
Oh yeah.
Huyo, hii itakuwa mwisho na sitaangalia nyuma.
Hiyo ni sawa.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Afika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza.
Wewe nyamaza. Wewe ni mtu mmoja. Huwezi kufanya watu wengine wapate shida.
Tulizeni boli, mambo bado.
Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna nchi inaongozwa na upuzi.
Maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come.
Really? Itafika mahali unatuma picha Ya rika ya mama yako ama mkubwa ya mama yako uchi. Hakuna nchi inaongozangwa na ujinga.
Kuna watu wanajiubduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil societies.
I can't accept that.
Lazima nchi yote inaongozwa na katiba na heshima. Si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo.
Pull up, nigga. Pull up, pull up, pull up, just pull up. Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe. Takataka. You are killers. Sipeleke mtoto kotini. Sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua.
Si ndio?
Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi.
God have mercy upon
Unachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid.
My God.
Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea Natembeya kwake? Unaenda kwa Natembeya kwake, si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe. Wewe
Mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende. Shamata oye! Huyu William Ruto mwenye anasumbua sisi, siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi. Akitafuta wanaume ya kusimama naye. Huyo Raila Odinga mwenye alikuwa anacheka naye jana alisema yeye ni mwizi. Kweli uongo?
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Wakati alitaka mwanaume kabisa kusimama na yeye, huyo Joho mwenye ampatia kiti ya waziri alimuita baradhuli. Kweli uongo? Wakati alikuwa anataka kusimama awe rais wa Jamhuri ya Kenya, akatafuta mwanaume kabisa, mwanaume kamili wa kutoka hapa kwetu. Alipata mtu anaitwa Rigathi Gachagua, huyu ambaye anasumbua siku ya leo. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe, unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Kweli ama uongo? Shamata? Shamata oye! Shamata oye!
Guy, anyway.
Siku ile ulikuwa umefinywa sana. Ukiomba maombi ya maaskofu, wale maaskofu ulipata ni hawa. Juzi ulisema hawajasoma. Siku ile ukiomba kura haukujua kama wamesoma. Hata ukikosea kila mtu heshima, usikosee Mungu heshima. Hata ukinikosea mimi heshima, usikosee Mungu heshima. Unaweza tu kusumbua kwa kila kitu, lakini kuimba, Rigathi alisema tuimbe, tutaimba. Maombi, upende usipende, tutaomba. Na kwa sababu Bishop amesema utaombewa, hata sisi tutakuombea. Kila mtu aombe na njia yake. Wewe askofu muombe vile unataka. Ngogoyo muombe vile anataka. Kila mtu amuombe vile anataka. Lakini kuomba tutaomba, apende asipende.
When Kenyans went to vote for us, wakujua wanapigia wakora.
Sina sauti katika hii Kenya.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Who did this to us? God have mercy upon.
Start walking with the wise and stop hanging around with fools. It's a good message, isn't it?
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu rais wetu, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima nimwambie ukweli ama nisimwambie? Mimi karibu tukosana na yeye juu yenu.
Sasa ninaona tunaenda kukua.
Sasa anagawa serikali.
Kura hapa ni kidogo, amepatia Foreign Affairs. Amechukua, amepatia Penina. Amechukua, amepatia. Nikamuuliza, hii watu na hakuna kura walete, mbona unapatia kila kitu?
Shame on you.
Hiyo ni sawa.
Wasichana Waislamu ni wasichana wenye hata ukioa saa hii hatakuwa na macho ingine ya kuona wanaume wengine nje. Atakuwa anakuona wewe peke yako, akiona watu wenye au wanaume wa nje anawaona kama paka ama bweha. Mwanaume wa nje akisalamia, ukiwa msichana Muislamu mwenye amelewa kwa dini na itikadi, akiona mwanaume nje akimwongeleza, anaona mwanaume anaboa kama umbwa. So hao ndio wasichana wenye ni wazuri.
This man.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Wewe unavaa kama jangiri. Mkora. Na unabaki na mdomo Bwana asifiwe.
Oh my God.
Funga ile mlango. Funga mlango. I don't like drama here. Funga mlango na utoke hapo kabisa. Wewe enda hospitali. Ama peleka hiyo mapepo polisi. Ukatolewe huko. Am I right or not? Am I right?
Sio mzuri baba.
Maana saa hizi tumefanya yote hiyo. Mtu akuje hata hakuweko, atajua tumeanza wapi. Watu wengine wamesha chamuka chamuka, wameiva. Yeye mtu ndio anaingia saa hizi. We pita, enda hospitali ama enda polisi. Usiniletee kisirani hapa. Kuja mimi naongea ni chafu, niwekee mapepo hapa mpaka saa ngapi? Kwenda hospitali ama urudi uende polisi. Mimi si pastor, mimi si bishop. Sitaki kuvutiwa na mtu. Hata sitaki kupendwa na mtu mimi. Sitaki mnipende. Mkinipenda mtani haribu.
My God.
Lazima wale wachache mnanisikiliza, mimi niko na hasira. Ninaona watu kwa vyombo vya kwa nini, kwa social media.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wanashambulia wahubiri, mind your own business.
This man.
Hubiri mama yako. Kama sisi hatuna Mungu, wewe hubiri mama yako. Fungua yako pale. Fungua yako huko. Stupid. Kila saa mnaamka wahubiri. Tufanye watu nini? Sisi ndio tunaokoa watu. Kila saa mnashambulia, tufanye nini? Hata mama yako mwenyewe ulimletea kisirani akakutoa kwa tumbo lake. Mjinga wewe. Akakusukuma na madaktari wakamsaidia. Push.
Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo. Viongozi hawapingi hata kama ni uongo.